Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea dada yangu hapa baada ya muda mwingi kutokuja hapa kumtembelea, lakini nikaamua leo nije kumtembelea. Watu wengi waliniuliza dada yetu anaendeleaje na biashara yake, lakini namshukuru Mungu, biashara kama unaona hivi inaendelea, na magunia mengine kama unayaona hapa yapo magunia kama matatu hajafunguliwa eh?
Eh, yapo matatu hajafunguliwa.
Ah, hili ndo moja mmefungua eh? Okay. Haya, hongera. Ngoja nije hapo karibu nikuulize tu unaendeleaje tangia tuondoka. Haya, sali kaa hapo. Kaa hapo, angu. Habari yako?
Salama tu, habari zenu?
Safi, mzima.
Si wazima?
Za masiku.
Nzuri tu.
Unaendeleaje?
Si tunaendelea vizuri.
Familia yako?
Hawajambo wote.
Wote?
Ndio.
Mbona unapendeza sana, unanawili? Siri ya mafanikio yako nini?
Amna, kawaida tu tunakula. Maisha yanaenda. Sema biashara sasa hivi ndio inasumbua sumbua.
Nini tena?
Sasa hivi biashara inasumbua sumbua ni mkaa tunachelewa sana kuna nini? Yaani kumaliza mzigo.
Ah, unajua kwa nini?
Sasa hivi mikaa imeshuka shuka bei kidogo, kwa hiyo watu wengi wanachukua mikaa wanatumia kwao. Kwa hiyo wateja imekuwa ni adimu sana.
Adimu. Au kila mtu anauza mkaa?
Ndiyo, na watu wengi sasa hivi wanauza mkaa.
Ah, ndio hiyo pia inasababisha.
Siwezi kuelewa, lakini ndio hivyo tu mimi ninavyoona kwa akili zangu. Ila ndo tunapambana hivyo hivyo, siku zinaenda.
Umeplani nini sasa baada ya kuona hii biashara ya mkaa sasa hivi inakuwa tatizo tatizo? Unaplani nini?
Cha kuplani kingine mi sioni, kwa sababu nataka niplani chakula, lakini sasa hivi naona kwenye chakula inaweza ikasumbua kidogo.
Kwenye chakula inaweza ikasumbua?
Ndio, kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Inaweza ikasumbua tu kwa sababu sasa hivi biashara inasumbua sumbua.
Biashara inasumbua sumbua. Basi kaa fikiria, alafu
Kwa hiyo nimeona niendelee nayo tu hii. Lakini hiyo genge jenyewe nimeona limesuasua kidogo. Nikaona nitulie kwanza, lakini natarajia hizi siku mbili tatu nitakapochukua mkaa mzigo mwingine ili niweze kuanza tu kuuza hapo viazi, nichome viazi hivyo vya nani?
Vya chipsi chipsi.
Viazi tu na miguu ya kuku, vichwa na nini na utumbo.
Ah, uanze kuchanganya. Huku si Uswahilini watu watakula.
Ndio watakula, ndo nataka nianze Jumatatu ili kesho nichukue kwanza huo mkaa, ili Jumatatu ndo nichukue viazi na miguu ya kuku.
Ah. Mungu atakusimamia, sawa?
Sawa.
Mungu atakusimamia kwa kila jambo. Kikubwa tu usikate tamaa.
Sawa.
Vipi lakini maisha mengine?
Maisha mengine poa, tunaendelea hivyo hivyo kupambana tu.
Mama anaendeleaje?
Siku zinaenda. Mama anaendelea vizuri, naye yupo tu huko. Ndio.
Yuko kule alipokuwa alipoenda tangia mara kwanza?
Ndio, bado yuko kule kule.
Ah, mpaka leo hii. Haya, anko. Jambo? Sogea basi huku. Namkie?
Anko.
Ah, ba mzima? Uko poa? Za masiku? Ja, mbona unapendeza hivyo jamaa, unakuwa mweupe? Nini unakula sana au maji unakunywa maji mengi? Vipi shuleni unaenda? Matokeo yako ya shuleni yako vizuri? Haya, nawe anko vipi? Marahaba, mzima? Ehe, vipi mbona uko na uniform ya shule? Umetoka shule leo darasa la 4 mlienda Jumamosi? Shuleni vipi lakini? Pazuri eh? Ujitahidi usome mtoto mzuri, sawa eh? Nilikuja kuwatembelea. Mbona jamani hata mnipigii simu jamani? Au nyie mjanimisi? Mbona hata kumwambia mama jamani anipigie simu kweli?
Waliniambia nikupigie.
Mnamwambiaga ila mama apige. Mama mbaya. Kumbe ndio yeye anipigii, kumbe sio nyie. Sasa mbona jamani unipigie?
Niambia atakuja tu.
Unaambia nitakuja? Sasa hata kunipigia simu. Hayo ndo mambo mengi.
Nilikuwa nataka nikupigie, mambo mengi ndio hivyo tena.
Bibi baba alipiga simu?
Hamna, hawezi kupiga simu. Hawataki, hawezi kupiga simu.
Hawataki. Basi kwa mimi nachotaka ni kitu kimoja kwako. Ujitahidi sana kwenye kufanya biashara. Kwa sababu mimi ninavyozunguka huko maisha ya watu wengi sana ni magumu. Kwa hiyo kila unapopata nafasi yoyote jitahidi.
Jitahidi ufanye biashara, jitahidi pia upate pesa uweze kujenga. Maana maisha ya kupanga paka lini? Unaelewa? Kwa hiyo kama hiyo biashara utaanza, unasema unataka uanze Jumatatu, itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri.
Lakini mkaa kipimo shilingi ngapi?
Nenda basi kaangalie mkaa.
Ngoja nije.
Mtazamaji wa DTV, nikopo naongea na mama huyu ambaye anauza mkaa hapa, yuko na familia yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, familia yake kama unaiona iko salama. Mtoto wake hawa mmoja ametoka shule na mwingine huyu hapo, huyu darasa la 4. Kwa hiyo leo alienda shule, kwa ina maana hapo alibakia huyu ndugu yake mwingine, lakini nashukuru Mungu sasa hivi maisha yao ni mazuri kidogo sasa hivi. Lakini nyumbani si hamna shida shida ndogo ndogo, si ndio? Hata ile kulala na njia si hamna, si ndio? Kwa sasa hivi wanasema bulbul, si ndio? Maisha mazuri, si ndio? Mjitahidi tu kusoma watoto wazuri, sawa? Mkisoma kwa bidii mnaweza mkamsaidia mama yenu, sawa? Sawa, na familia yenu nyingine yote, sawa? Na hata baba yenu pia mtamsaidia, sawa? Sawa watoto wazuri, eh? Mjitahidi kusoma kwa sababu elimu ndio kila kitu, sawa?
Hivi changamoto iliyokukumba kwenye genge ni nini?
Changamoto kwenye genge yani pole.
Pole pole.
Pole.
Vitu vikawa vitoki sana.
Je, kuna mtu hapa karibu yako anauza genge?
Ndio. Yule pale, yule hapo na pale mbele kidogo hapo wangapi?
Ina maana watu ina maana
Watano.
kwa ina maana watu hawajampokea ile nani.
Penyewe kunani? Lakini mwanzoni si ulikuwa unanunua.
Mwanzo
Ndio mwanzo ilikuwa nanunua vizuri, biashara ilikuwa inaenda vizuri.
lakini ulivyoenda mbele watu
Wakawa wamekata.
wamekata.
Ndio.
Basi hebu tuangalie hiyo biashara.
Hata kwa sasa hivi mkaa imekata kwa sababu mwanzo nilikuwa nauza hata kwa siku gunia 3. Yaani siku ambayo sijapata wateja sana naweza nikaishia 2 au 2.5. Yaani siku ambayo sijauza, ninahesabu sijauza na uza tu hilo moja.
Lakini kwa sasa hivi
Moja tu.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikatumia hata siku 3 4 hilo gunia moja.
Kulimaliza.
Ndio.
au kuna mambo. Binadamu Mbagala huko.
Na mtu wa Tanga una shida.
Mbagala huko ndugu yangu.
Zidisha maombi, mwamini Mungu wako, muombe sana.
Ndio, namuomba Mungu.
Muombe sana Mungu akusaidie katika biashara yako iweze kusonga mbele. Sawa?
Ndio.
Kila kitu kuwa kina imani yake, sawa?
Ndio.
Wewe muamini Mungu, kila jambo litakaa sawa. Umeelewa?
Sawa.
Micho ndo kikubwa ambacho nakusii wewe. Hakuna shida, biashara zote huwa zina, sio wewe tu,
Nasumbua.
Zinapanda na kushuka biashara.
hata watu na kupanda na kushuka, sio wewe tu, kuna hata watu wengine pia tumetoka kuwatembelea, lakini biashara zao nao sasa hivi kidogo zimeshuka. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza ni kuwa na akili ya maisha, kuweka akiba, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Imradi hata kesho na kesho kutwa kifeli hapa, unajua unaenda sehemu nyingine tena kufanya kazi, sawa?
Ndio. Ndio.
Mimi sitegemei kukuona ukianguka tena na kurudi maisha ya zamani, sawa?
Ndio, najitahidi, ndio maana nataka nibadilishe, niache hiyo genge. Niweke tu hapo miguu ya kuku, vichwa na nini, viazi hapo. Ndio niangalie sasa.
Basi Mungu akusimamie kwa kila jambo, sawa? Nilikuja kusalimia leo na pia kuwaona na watoto wako hawa, lakini nashukuru nimewakuta wote. Mungu akubariki wewe na watoto wako na familia yako nzima, sawa?
Sawa, lakini nilikuwa naanza tu napeleka tuition, lakini mahesabu yangu haya nani hayaendi vizuri.
Tuition shilingi ngapi kwani tuition?
Ndio. Tuition huyu hapa. Somo la Kiingereza nakuwa elewi vizuri na hesabu.
Na hesabu, Kiingereza na hesabu.
Ndio, lakini ndo anatakiwa tuition. Wenyewe sema sasa kutoka muda wao ni muda wa saa 11.
Tuition.
Yaani wanatoka
Na tuition ni saa
Sasa tuition ni shilingi
saa 10:30.
ngapi?
ngapi?
Wanatoka saa 10.
Na tuition ni saa ngapi?
Tuition ndo sijaulizia, niliulizia kipindi cha nyuma pale. Walisema ni saa 10.
Saa 10
Lakini malipo yao sijui 25.
kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Ndio, ndo aliniambia vile. Pale mbele kidogo hapo kuna kijiwe cha CCM pale.
Moja ni sana. Hebu fuatilia tuition nzuri, afu ulizia kwa walimu wao, kwa sababu walimu pia wanajua tuition nzuri za watoto, si ndio Adamu?
Ndio.
Ulizia kwa walimu, nataka mwanangu nimfundishe hisabati na Kiingereza, nataka tuition nzuri, alafu then utatupa jibu sisi, sawa?
Walimu wao wa shuleni. Ndio. Sawa.
Tutaangalia, sawa?
Tunafuatilia na gharama halisi.
Kama na gharama yake halisi tutafuatilia. Kama itakuwa iko ndani ya uwezo wetu tutakusupport, kama itakuwa nje ya uwezo wetu basi tutawaambia watu wakusupport kwa chochote kitu, sawa?
Ndio. Sawa. Sawa.
Haya, sawa watoto, kwa elini? Siku nyingine, sawa?
Siku moja mkinimisi mnamwambia mama, hebu leta simu tumpigie mwenyewe, maana wewe unatuchelewesha. Sawa? Haya, kwa elini.
Haya.
Haya.
Karibuni.